Siku zote mtu mnafiki na mchawi katika maisha yako, baada ya kukushindwa katika ulimwengu wa roho, baadaye wanakwenda kuanzisha vita ya nyama, kwa maana kwamba wanakwenda kuanzisha fitna na ugomvi ndani ya maisha yako. Watakwenda kufosi ugomvi, watakwenda kufosi kuwa maadui katika maisha yako, kwa maana kwamba watakwenda kuanzisha maneno ya waziwazi, watakwenda kuanzisha vitendo vya waziwazi baada ya kushindwa katika ulimwengu wa roho. Nadhani umeshawahi kukutana na kitu kama hichi hapo. Unakuta rafiki yako, unakuta ndugu yako ambaye hauamini kama anaweza kuwa adui yako, baadaye anakwenda kuanzisha uadui usiokuwa na msingi. Tambua basi ulimwengu wa roho alikwenda kukushindwa na sasa anakwenda kuanzisha vita nyingine. Katika tamthilia hii hapa kali ya Dunia episode ya 44 tunakwenda kujifunza baada ya Kathe kupambana katika swala zima la roho ya Mati, na baadaye kwenda kwa waganga ili mradi tu kwenda kufunga riziki ya Mati. Lakini sasa baada ya kushindwa tayari anakwenda kuonesha wazi wazi kuhusiana na chuki yake kwa Mati. Katika episode hii tunatazama Mati wakati anajiandaa katika shughuli nyingine, inamaanisha kwamba asubuhi akifanya usafi, baadaye anakutana na Kathe na kumsalimia. Salamu zinakwenda kutoka kama mara tatu hivi, huku tukitazama Kathe akinuna huku hataki kuitikia salamu ya Mati, na baadaye anakwenda kumwambia kwamba salamu yako itanisaidia nini? Kwa maana kwamba kile ambacho kinachoendelea mpaka sasa ni vita ya macho kwa macho, vita ya mwili, vita ya nyama, kwa maana kwamba mpaka sasa Kathe anakwenda kuonesha uadui wake kwa Mati na kumwambia kwamba sasa hivi unajidai baada ya kumpata Manyanya, unalinga kinomanoma, na baadaye anakwenda kumwambia wewe ni mchawi, kwa sababu kitu ambacho kinachoonekana mpaka sasa Mati ameshapata kinga, na tunaona Kathe alidunda kule kwa mganga wake, na sasa tunakwenda kutazama Mati anapata adui ambaye ni rafiki yake wa dhati. Walikuwa ni marafiki kweli kweli, na sasa wanakwenda kuwa maadui wa nyama. Kwa tunaona hapa Kathe anakwenda kumwambia kwamba unajidai na mume wa mtu, wakati wowote anaweza kubadilika na akawa mbogo kwako, na usije ukanililia kwa sababu wewe unajiona mjanja, na mimi nafahamu kabisa wewe ni mtoto ambaye ni wa kichawi. Wewe umetoka huko umefanya mambo yako na madawa katika mapenzi yako na umemteka mwanaume wa watu na nini, lakini maneno yote hayo ni kwa sababu ya wivu. Kwa hiyo unaona hapa anamuita mwenzake ni mchawi. Baadaye Mati anaonekana kupatwa na ghadhabu, anarudi ndani akiwa na hasira. Sasa tunakwenda kutazama kitu ambacho kipo mpaka sasa, ni fundisho kwamba wale ambao walitushindwa katika ulimwengu wa roho wanakwenda kuibuka na kuonekana katika macho na baadaye kukuwekea vizingiti katika maisha yako. Vizingiti hivyo vinakwenda kuonekana waziwazi, aidha kazini kwako, aidha katika familia yako. Wao wanakuwa na vipingamizi vya waziwazi. Hao basi wanaweza kuwa ni moja ya watu ambao walikushindwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunaona hapa Kathe anakwenda kumtamkia Mati wazi wazi kuhusiana na swala zima la chuki yake. Na huku sasa tukienda kutazama kwa upande wa Manyanya na Vai bana, huku moto umewaka kwelikweli baada ya Vai kufunga mlango na kumwambia mume wake asitoke ndani, waendelee kuzungumza. Lakini Manyanya akasala kinomanoma, akawa na hasira na kumwambia kwamba mimi natakiwa niende kazini, hivyo naomba unipatie funguo kabla sijabadilika. Baadaye Vai naye anamwambia mimi sitoi funguo, lakini baadaye Manyanya anamfata Vai kwa hasira na kwenda kuchukua funguo kwa nguvu, huku tukitazama Vai akishangaa kile kitu ambacho kinaendelea, yule ni mume wake kweli au ni mtu mwingine? Akatokwa na machozi kwa kile ambacho kinaendelea, kwa sababu Manyanya hahitaji tena mazungumzo na Vai. Kwa hiyo tunaona hapa Manyanya bado anaendelea kumchapa bakora za moto Vai kwa sababu alifanya vitendo ambavyo havistahili huko nyuma, na sasa anakwenda kupata matunda ya kile ambacho alikitengeneza mwenyewe. Tunaona Manyanya anachukua funguo na kuondoka, na baadaye sasa Manyanya anaelekea kwa Mati, kwa kipenzi chake cha moyo wake. Baadaye sasa Manyanya anakutana na Mati, lakini Mati akiwa ametulia, akiwa ana raha baada ya kuambiwa maneno mabaya na rafiki yake Kathe. Baadaye sasa tunakwenda kutazama Manyanya anakwenda kumuuliza nini shida, baada ya yeye kufika pale akiwa na furaha. Baadaye anagundua kabisa hapa hakuna usalama. Baadaye sasa tunaona Manyanya akimuuliza Mati kuna shida gani? Baadaye Mati anakwenda kumwambia hivi, mimi Manyanya sikuelewi kabisa na sitambui hatima ya maisha yangu na hatima ya mahusiano yetu, kwa sababu mpaka sasa sielewi mimi ni mtu aina gani katika maisha yako, kwa sababu wewe una mke lakini muda wowote unaweza ukaniacha na mimi ukaniacha, ukaniacha baadaye ukarudi kwa mke wako. Kwa tunaona hapa anamwambia kabisa hatima ya mapenzi yake ni yapi, kwa sababu yeye anatamani aweze kupata mwanaume sahihi. Baadaye Manyanya anakwenda kukaa sawa ili aweze kumwelekeza kitu gani ambacho kinaendelea. Baadaye sasa tunatazama Manyanya anamuuliza, kwani wewe unahitaji nini zaidi, kwa sababu wewe ndiye mwenye maamuzi. Tunaona hapa Mati anakwenda kumwambia mimi kitu ambacho ninachohitaji ni kuwa karibu na wewe. Baadaye Manyanya anamwambia kwamba hapa mbona nipo na wewe. Baadaye tunaona Mati anamwambia sio hivyo, nahitaji kuwa mume na mke, kwa maana kwamba kupika na kupakua, na baadaye niweze kuwa na uweledi wa kufanya kitu chochote ambacho kinastahili katika maisha yako, niweze kukupikia, niweze kukuvalisha nguo wakati unaenda kazini. Basi tunaona hapa Manyanya anamwambia okay, kila kitu kiko wazi, lakini ndoa siku zote ni kama taasisi ambayo inakupa fursa kubwa zaidi ya kuwa karibu na mwanaume. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kipo katika ndoa, unaweza kuwa kwenye ndoa lakini usiweze kumiliki mwanaume, kwa maana kwamba ndoa ni taasisi, lakini unaweza ukaingia na usifanye yale ambayo yanahusiana na taasisi hiyo. Kwa hiyo moja kwa moja anakwenda kumwambia kama utakuwa katika utayari na ndoa yenyewe itajileta yenyewe kwa sababu ya matendo yako, kwa sababu kuna wengine wapo kwenye ndoa lakini waume zao wanamilikiwa na watu wengine nje, kwa sababu hawajui nini ya taasisi, nini maana ya taasisi ya ndoa. Kwa hiyo tunaona hapa Manyanya anakwenda kumfungua Mati na kumwambia kila kitu kinaweza kukaa sawa na ninaweza nikakuoa, lakini kikubwa ndoa ije yenyewe, sio kwa kufosi, kwa sababu sisi tunapendana na mimi nakupenda sana. Baadaye Mati anakwenda kucheka. Maneno mazuri kutoka kwa Manyanya, kwa sababu huyu mwanamke Mati bana ni mtu ambaye anapenda sana kutuliza jaziba ya maisha yake, hapendi sana kukwaza. Kwa tunaona hapa anakwenda kutengeneza tena furaha kutoka kwa Manyanya, na baadaye sasa wanaenda kuzungumza vizuri na wanakwenda kupata furaha. Baada ya kuzungumza hapo, tunaona Manyanya anarudi nyumbani saa 3 kama hivi usiku. Basi moja kwa moja anakutana na komeo, kufuli limefungwa, anagonga mlango, mke wake hafungui. Baadaye akazunguka nyuma akaenda katika eneo la dirisha na akaanza kuzungumza na mke wake. Mke wake bana akawa anasikia, akamwambia nini, mbona unanipigia kelele? Mimi sihitaji tena vurugu zozote, kwa sababu ulikotoka unaweza ukarudi huko huko na ukaenda kulala. Na baadaye Manyanya anamwambia kitu gani ambacho nakifanya Vai, kwa sababu saizi ni saa 3, nimewahi kurudi, lakini kitu ambacho naendelea nacho ni kitu kibaya. Lakini baadaye tunaona Vai akiwa bado ana kiburi, anamwambiaje kwamba kitu ambacho kinachoendelea mpaka sasa, we rudi huko huko au lala hapo nje, mimi nitakufungulia asubuhi wakati naenda kufanyia shughuli zangu. Kwa hiyo tunaona hapa Vai anafunga mlango, hahitaji mume wake aingie ndani. Baadaye sasa Manyanya anamwambia mke wake na kumwambia hivi, Vai, unaanzisha ligi hii, wewe upo katika ligi ya ndondo, hii ni ligi ya klabu bingwa, hautoiweza. Je, uko tayari kupata matunda ya ligi hii? Kwa sababu wewe hauna uwezo wa kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa maana kwamba ligi hii ambayo amekwenda kuanzisha Vai hatoiweza. Kwa hiyo tunaona hapa Manyanya anaondoka akiwa na hasira na akaenda kukaa kwenye bembea akiwa na waza katika maisha yake kitu gani ambacho kinachoendelea. Baadaye sasa tunakwenda kutazama katika eneo zima la Cindy na anakwenda kutafuta mkopo.
Huyu bana bimdada anatamani kujiweka sawa, baadaye anakwenda kutafuta mkopo, na anakokwenda ni katika kampuni ile ile ambayo inahusika katika swala zima la kunyang'anya nyang'anya. Lakini tunafahamu mikopo siku zote huwa wana maneno mazuri sana wakati wa kwenda kukopa. Tunaona Cindy akienda akihitaji kukopa shilingi 50,000, lakini yule mwamba ambaye kazi yake yeye ni kupola watu vitu vyao, kwa sababu yeye lengo lake ni kudanganya watu na baadaye kupola vitu, anakwenda kumwambia Cindy kama anahitaji 50,000, lakini baadaye akaenda kumpa ushauri kwamba achukue 100,000. Lakini kuna yule binti mwingine ambaye anafanya kazi na huyo Richard. Richard anakwenda kuambiwa kwamba kitu ambacho unachokifanya sio kitu kizuri. Mtu anakuja kukopa 50,000 afu unafosi achukue 100,000 ili uweze kumnyang'anya vitu vyake. Baadaye Cindy anakwenda kukubali 100,000 baada ya kuambiwa na yule Richard kwamba asimsikilize yule dada kwa sababu wanawake huwa wana wivu sana. Kwa hiyo Cindy anakwenda kukubali kuchukua 100,000 na baadaye sasa anakwenda kuwapeleka nyumbani kwake ili kwenda kukagua vitu ndani, kwa sababu kuna vitu vingi tu kwa maana kwamba kuna jiko, kuna godoro na nini. Wakaenda kukagua pale, wakamkuta Mudi huku, Mudi Muzungu akiwa anajiongelesha ongelesha, lakini Cindy alikuwa hahitaji Mudi ashiriki kwa lolote, lakini Mudi akawa anajichekesha chekesha. Baadaye tunaona hapa wanaenda kukubali kumpa mkopo baada ya kuona thamani ya vitu vya ndani, lakini kitu ambacho kipo tunaona Mudi naye kama vile anataka kushiriki kwenye jambo hili. Baadaye alizungumza hiyo kauli na kusema kwamba nitawahi kuwafata. Sasa hapa ili tukio linaonekana kuna sababu inaweza kutokea ya Cindy na Mudi kuachana mazima, kwa sababu hapa Mudi anaweza kwenda kuchukua pesa kama sikosei, akijichanganya kwenda kuchukua pesa kwa hasira ambazo anazo Cindy kwa sasa, wanaweza kupoteza ndoa hii, kwa sababu mpaka sasa Cindy hahitaji chochote cha kupoteza katika maisha yake. Basi moja kwa moja movie inakwenda kugonga besela hapo, tunatazama Manyanya yuko nje, atakwenda kufanya nini? Tunasubiri episode ya 45. Kama kawaida yetu sisi tunapitia na tunapata ujumbe wa siku kama ilivyo kawaida yetu sisi. Chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, gonga hapo ili wa kwanza kupata video zetu. Karibu sana na asante.